Suleiman. Watu wamekubaliana au wanafuata zile propaganda zilizopigwa katika ufalme wa Nabiullahi Suleiman. Mwenyezi Mungu hapa anaelezea propaganda zilizopigwa wakati wa Suleiman. Mwenyezi Mungu akasema, wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru, Suleimani hakukufuru isipokuwa mashaitani ndiyo waliokuwa wamekufuru. Kwa nini Mwenyezi Mungu akasema yuallimuna nnasa sihra? Kwa sababu mashaitani walikuwa wakiwafundisha watu uchawi. Wama unzila ala almalakaini bibabila Haruti wa Maruti, na yale ambayo waliokuwa wamekuja nayo au waliokuja nayo malaika wawili Haruti wa Maruti. Nataka tuweke kituo hapa kidogo. Mwenyezi Mungu hapa ameanza kuelezea kuna propaganda ilitokea. Kuna watu wakawa wanasema Suleimani alikuwa ni mchawi, na ilikuja kufahamika hivyo baada ya Suleimani kufariki. Ndiyo propaganda hizi zilikuja zikazuka baada ya Suleimani kuwa amefariki. Na Mwenyezi Mungu katika aya hii akaja kukanusha kupitia mtume akasema, wama kafara Suleimanu walakinna shayatina kafaru. Mwenyezi Mungu akakataa akasema, Suleimani hakuwa mshirikina, hakukufuru, isipokuwa mashaitani ndio waliokuwa wamekufuru. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu anathibitisha kwamba waliokuja kuleta mambo ya propaganda ya kwamba Suleimani alikuwa ni mshirikina walikuwa ni mashaitani, na wao ndio waliokuwa wanafundisha watu masala ya ushirikina. Lakini kwenye aya hii Mwenyezi Mungu akasema, wama unzila ala almalakaini bibabila Harut.
Swali litakuja, malaika wanaweza kuwafundisha watu uchawi, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu anasema la yaasuna Allaha, hali ya kuwa malaika hawamuasi Allah subhanahu wa ta'ala.
Vipi tena malaika waje kuwa kule? Does it make sense? Yani jambo ambalo haliingia akilini. Lakini tayib, tutaelewa kwa nini hawa malaika walikuwa wanawafundisha mashaitani uchawi. Bila uchawi ulianza kuteremshwa au kufundishwa sehemu panaitwa Babeli. Ndio kwa mara ya kwanza duniani waanza kufundishwa uchawi sehemu panaitwa Babeli. Babeli kwa leo panaitwa Iraq. Ni mji ambao upo kilomita kama 90 kusini mwa mji wa Iraq. Kwa hiyo Babeli ni sehemu katika nchi ya Iraq. Kwa hiyo tunapozungumzia Babeli, zamani ilikuwa ni nchi inayojitegemea, lakini sasa hivi Babeli ipo ndani ya Iraq. Kwa hiyo kwa leo tunasema Babeli ipo ndani ya Iraq. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza uchawi duniani ulianza kufundishwa katika nchi ya Iraq, sehemu panapoitwa Babeli, kwa maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pale ndio ulianza kufundishwa uchawi. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani akaendelea kusema, wama yuallimani min ahadin hatta yaqula, huyu Haruti wa Maruti hawakuwa wanamfundisha mtu yoyote uchawi isipokuwa walikuwa wanasema kumwambia yule mtu yoyote anayetaka kujifunza uchawi, innama nahnu fitna, hakika yetu sisi ni fitna, au huu uchawi ni fitna, fala takfur, msije mkakufuru. Kwa hiyo kwanza walikuwa wanatoa sharti kwamba hawamfundishi yoyote uchawi, ila kwanza wanamwambia bwana, hii ni fitna, sasa usije ukakufuru. Sasa hapa ulamaa wamehtilafiana, kuna kauli nyingi zimekuja, wanasema kwamba hawa Haruti wa Maruti walikuwa ni malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala waliotumwa kwa makusudi na Allah subhanahu wa ta'ala kuja kufundisha hii elimu kwa mashaitani, kisha kuja kwa wanadamu uwe ni mtihani kwa wanadamu. Hii ndiyo kauli ya kwanza ya wanawachuoni, wanasema hivyo. Wanasema malaika hawa wawili Haruti wa Maruti walitumwa kwa makusudi na Allah subhanahu wa ta'ala kuja kuwafundisha hawa mashaitani au kuwafundisha watu uchawi ili uje kuwa ni mtihani. Yani maana yake ni kwamba ulama wakafasiri wakasema ni sawa sawa kama unavyoona kuna shari zimeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kuna maradhi, kuna mitihani, kuna dhiki, kuna nini, zote hizi zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Swali la kujiuliza, Ikiwa Mwenyezi Mungu ametuumba sisi, kwa nini atuumbie maradhi? Anatupenda, kwa nini atuumbie maradhi? Kwa nini Mwenyezi Mungu atuletea mitihani mbalimbali? Vyote hivi vimeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lengo vije kwa mwanadamu kama ni mtihani kwa upande wake. Kwa hiyo ulama hawa wakasema kwamba hata hawa Haruti wa Maruti, hawa malaika wawili walitumwa kwa makusudi kuja kufundisha ili jambo, ili kutazama uwe ni mtihani kwa wanadamu kwamba watamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala au watamkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio lengo. Hii ni kauli ya kwanza. Kauli ya pili, baadhi ya wanawachuoni wanasema Haruti wa Marut hawakutumwa kwa lengo la kuja kufundisha watu uchawi. Hawakutumwa kwa lengo la kuja kufundisha watu uchawi, bali wao walipokuja huku wakamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, waliotumwa nayo kupeleka wakaleta tofauti, wakachukua habari nyingine kuja kuzileta huku kwa mashaitani, ndio wakawafundisha wale wa mashaitani uchawi. Hii ni kauli nyingine. Kwa hiyo hawa inasemekana walimuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Harut wa Marut, Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala aliwageuza kuwa ni kaukab, akawageuza kuwa ni nyota. Yani baada ya kumaliza kuwafundisha watu huku uchawi, hawakurejea tena katika arshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akawageuza kuwa nyota, walipokuwa wanakwenda akawageuza kuwa nyota. Kwa hiyo ulama wanathibitisha kwa kauli yenye nguvu ni kwamba Harut wa Marut baadaye, baada ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akawageuza kuwa nyota, kwa sababu walikuja kuwafundisha watu kitu kinaitwa uchawi. Kwa hiyo kwa tafsiri nyepesi ni kwamba tusistaajabu kusikia Harut wa Marut kuwa walikuwa ni malaika, lakini wao ndio walikuja kuwafundisha mashaitani na wanadamu uchawi. Lakini hawa inasemekana walikuja wakamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio maana wakawa wanawafundisha watu uchawi. Wakati wa Suleiman, mashaitani walikuwa wanajua elimu ya ghaib, walikuwa wanajua vitu ambavyo vitakuja kutokea pengine kesho au kitu fulani kimetokea saa fulani, walikuwa wanajua wale mashaitani. Watu wakawa wanajiuliza, hawa mashaitani wana nini? Ulama wanasema mashaitani walikuwa wanatoka katika hii ulimwengu wa kidunia, walikuwa wanakwenda mpaka wingu wa kwanza katika mbingu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, walikuwa wakienda kusikiliza habari za malaika walizokuwa wanajadili kuhusiana na habari za duniani. Kwa hiyo ulama wanataja, wanasema ya kwamba wakati wa Suleimani mashaitani walikuwa wakijua habari nyingi sana, mpaka watu wakawa wanashangaa, hawa mashaitani wanajuaje hizi habari? Majini hawa wanajuaje habari hizi? Kumbe wao walikuwa wanatoka wanakwenda wanasikiliza malaika wanavyoongea, na majini wana uwezo huo. Yaani majini wana uwezo huo wa kuweza kutoka hapa wakaenda anga fulani, wakaenda anga fulani. Mwenyezi Mungu amewapa uwezo huo. Kwa hiyo walikuwa wanaweza kutoka hapa duniani wakaenda wakasikiliza habari za kule, kisha wakarudi hapa wakaanza kuwaelezea watu, najua kuna jambo kadha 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 kadha, watu wakawa wanastaajabu. Hivyo ndivyo ilivyokuwa wakati wa Suleimani. Lakini baadaye sasa walipokuja hao Haruti wa Maruti ndio wakaja kuwafundisha sasa mashaitani uchawi. Kwa hiyo hapo ndipo watu walipoanza kujifunza uchawi. Sasa hawa Haruti wa Maruti, ulama wanasema hawakuwafundisha mashaitani na wanadamu uchawi wote huu tunaoona duniani. Kuna aina ya uchawi maalum ndio waliwafundisha tu mashaitani, ambao mashaitani nao wakaja kuwafundisha wanadamu. Ni uchawi gani huo? Mwenyezi Mungu anautaja ndani ya Qur'an. Uchawi wenyewe Mwenyezi Mungu anasema fayata'allamuna minhuma ma tufarriquna bihi baina almar'i wazawjihi. Na hawa Haruti wa Maruti wakawa wanakuja kuwafundisha watu kile ambacho kinaweza kuwachanisha baina ya mke na mume. Yaani Haruti wa Maruti walikuja kuwafundisha mashaitani aina ya uchawi wa kuwachanisha watu baina ya mke na mume. Huu ndo aina ya uchawi. Baadhi ya ulama wanasema Haruti wa Maruti ndio walikuja kuwafundisha mashaitani na wanadamu, lakini sio uchawi wote. Kuna kauli hiyo ya wanawachuoni, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hapa ametaja aina ya uchawi mmoja tu ambao Haruti wa Maruti ndio walikuja kuwafundisha mashaitani, kwa maana ya majini. Na nikisema mashaitani namaanisha kuna mashaitani wa kijini na kuna mashaitani wa kibinadamu. Sio majini kwa maana ya majini yote ni mashaitani, kwa sababu katika majini kuna waliokuwa wema, wanafanya ibada, wanafanya nini, wapo majini hao.
Lakini kuna mashaitani wapo katika hao, yani maana yake wanaomuasi Allah subhanahu wa ta'ala, hao ndio wanaitwa mashaitani, wanaofanya ushirikina hao wanaitwa mashaitani. Na katika wanadamu vile vile huku nako kuna mashaitani vile vile, mashaitani wa kibinadamu ambao wanamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, ambao ni washirika na wale mashaitani wa kijini. Kwa hiyo ninaposema neno shaitani lazima ieleweke, sio majini wote ni mashaitani. Kuna majini kama majini viumbe walioumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kisha katika hao majini kuna mashaitani wale ambao wanamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wanawachuoni wanasema uchawi waliokuja kufundisha Harut wa Marut ni uchawi wa aina moja tu, ambao ni huu unaitwa as-sihru tafriq, ambao Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anasema fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi, ni huu uchawi wa kuwafarakanisha baina ya mke na mume. Ulama wanasema kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametaja uchawi huu mmoja, basi Haruti wa Maruti ndio aina ya uchawi waliokuja kuwafundisha mashaitani pamoja na wanadamu. Japokuwa kauli nyingine wanawachuoni wanasema uchawi wote tunaoona duniani asili yake ulikuja kufundishwa na Haruti wa Maruti. Tayib, tuchukue kauli raji, kauli yenye nguvu ya wanawachuoni ni kwamba uchawi wote duniani ulifundishwa na Haruti wa Maruti, isipokuwa hapa Allah subhanahu wa ta'ala ametaja uchawi wa aina moja tu, as-sihru tafriq, uchawi wa kufarakanisha watu, na nitakuja kuwaelezea mbele uchawi huu aliotaja Allah subhanahu wa ta'ala, as-sihru tafriq, ni uchawi wa aina gani mpaka Mwenyezi Mungu mtukufu subhanahu wa ta'ala ameutaja. Kwa sababu kuna baadhi ya wakati mtu anaweza akawa anagombana na mke wake, hamna sababu. Mtu anagombana na mume wake, hana sababu. Mtu anagombana na ndugu yake, wanachukiana tu. Mtu anagombana na baba yake mzazi, mama yake, wewe kwa nini uongee na baba yako? Wallahi mimi sijui kwa nini. Kwa nini uongee na ndugu yako? Wallahi mimi sijui. Wakati fulani unakaa kazini unamisi mke wako, nimemisi kweli mke wangu. Lakini ukirudi nyumbani tu unashangaa, unamchukia, ugomvi hamuelewani ndani ya nyumba. Sasa hii ni katika miongoni mwa sihiri ambayo ameitaja Allah subhanahu wa ta'ala, inaitwa as-sihru tafriq, uchawi wa kufarakanisha, wa kuwafanya watu wagombane, hamwezi kuelewana. Mwenyezi Mungu mtukufu subhanahu wa ta'ala ametaja ndani ya Qur'an. Kwa hiyo kwa asili ya uchawi umetokea katika nchi ya Babeli. Aliyefundisha uchawi ni Harut wa Marut, na Suleimani hakufundisha uchawi. Siku ambayo Suleimani anafariki, kulikuwa na mtu mmoja katika historia, ukisoma Albidayatu wan Nihaya cha Ibn Kathiri, Albidayatu wan Nihaya Ibn Kathiri anaelezea kwamba katika historia, siku ambayo Suleimani anafariki, Suleimani alikuwa na mtu mmoja, alikuwa ni katika miongoni mwa uzara, mawaziri wake, alikuwa ni mwandishi wake, alikuwa akiitwa Asif. Asif. Yule Asif alikuwa ni mtu ambaye anajua siri nyingi za Suleimani, na yeye ndiye alikuwa mwandishi wake wa ikulu pale, aitwa Asif. Siku ambayo Suleimani anafariki, yule Asif akalaghaiwa, akadanganywa na majini, mashetani wale wa kijini, kuhusiana na swala zima la kutoa siri katika ule ufalme wa Suleimani. Yani kuna siri gani Suleimani alikuwa nayo? Kwa sababu wao walikuwa wanamuona kama vile Suleimani ni mchawi. Kuna siri gani anayo? Kuna mambo gani anayo? Katika moja ya siri ambazo zilitoka kwenye kile kiti cha enzi cha Suleimani, chini yake kulikuwa na vitabu vya uchawi. Vile vitabu vya uchawi vilikuwa ni vitabu ambavyo mashaitani walikuwa wakifundisha watu uchawi na walikuwa wakijifunza uchawi. Kwa hiyo Suleimani alifanya kampeni maalumu ya kuvikusanya vile vitabu vingi sana, vingi katika vitabu vya ushirikina. Mimi niliwatajia vichache siku zile. Kuna kitabu kinaitwa Sihrul Ghazali, kuna kitabu kinaitwa Majmu'ul Ghazali, kuna kitabu kinaitwa Shamsul Maarif, kuna kitabu kinaitwa Shamsul Qamar, kuna kitabu kinaitwa Mamba, kuna kitabu vitabu viko vingi sana, vingi. Mwenyezi Mungu akijalia, pengine wiki ijayo mimi nitakuja kuwaletea viwili tu, ambapo kimoja nilikipata kwa hiyo Kaabi na Sabii. Vitabu hatari sana ambapo havifai kabisa. Na hivi mabwana vipo na kuna watu wanavyo na kuna watu wanatumia vibaya hivyo vitabu. Sasa Suleimani aliendesha kampeni ya kuvikusanya. Niwapeni kisa kidogo kifupi kabla sijaendelea. Nilikwenda katika nchi moja South Africa, sehemu moja wanapaita Western Cape, jimbo moja. Kwa waliokwenda Afrika ya Kusini nafikiri watakuwa wanafahamu Western Cape. Ni sehemu ambayo wanaishi wazungu sana.
Lakini nilimkuta mtu mmoja kutoka Afrika ya Magharibi. Yule jamaa ana asili ya kutoka Burkina Faso huko, Afrika ya Kati, sio Magharibi, Burkina Faso. Lakini yule jamaa, kuna kijiji kimoja sisi tulikwenda kufanya dawa, tulitumwa kule wakati wa likizo, tukaenda kufanya dawa. Sasa tukaenda kule tukamkuta yule bwana, yeye anafanya shughuli zake za dawa hizi za kuwaombea watu na nini vitu, ndio shekhe pale kwenye ile eneo, na sisi tumetumwa pale kufanya kazi ya dawa. Tukamkuta yule bwana yuko pale, lakini anawatibia watu na nini vitu kama hivyo. Siku moja yule bwana tumekaa pale kama baada ya wiki mbili tatu hivi, pakatokea wizi, pakaibiwa pale. Wakaja vijana fulani wakizuru, wakaja na bunduki pale wakaiba na vitu vingine kama hivyo. Sasa katika miongoni mwa watu ambao waliokuwa wakilalamika wameibiwa, na huyo bwana naye anasema ameibiwa, japokuwa wengine wanasema alikuwa hajaibiwa, lakini anasema nimeibiwa na mimi. Kitu gani kaibiwa? Anasema kulikuwa na viatu vyake pea mbili alikuwa ameviweka nje, kwa hiyo wale wezi walivyokuja na wenyewe wameiba. Kumbe wale wezi walikuwa hawajaiba. Kilichotokea vile viatu, kumbe kulikuwa na upepo mkali siku zile, alikuwa amevianika juu ghorofani, vikadondoka chini. Yule bwana siku hiyo akakaa kitako, soma sana pale, kachukua kitabu chake fulani, soma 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 soma. Hilo tukio mimi na sio kama nimesimuliwa, niko pale, yule bwana namuona na shughuli zake anazofanya. Akasoma sana kwa lengo la kuwafanyia madhara wale ambao waliofanya ile tukio, kuiba viatu vyake. Vijana walikuwa na bunduki kaibia majirani, na yeye anasema viatu vyake viliibiwa. Akasoma sana, ukatokea upepo mkubwa, upepo mkali sana ukatokea, peperu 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 peperu. Kile kitabu alichokuwa anasoma, bahati mbaya kurasa moja ikachanika katika kile kitabu. Yule bwana alipoona kitabu kile kimechanika, akafunga hivi, akakiweka chini. Akawaambia wale watu waliokuwa wamezunguka nao pale, akamwambia Mwenyezi Mungu hakutaka ile ambalo mimi nataka kulifanya. Wakamuuliza wale kwamba wanataka kufanya nini? Akasema wale waliofanya ile tukio walikuwa wanaondoka mmoja baada ya mwingine, wote kurejea kwa Allah, mmoja baada ya mwingine. Walikuwa kama vijana saba waliokuja kufanya tukio. Anasema wale mmoja baada ya mwingine walikuwa wanaondoka, lakini ishara hii ya upepo Mwenyezi Mungu hataki. Kwa hiyo jambo hili nimelifunga. Yule bwana akalifunga lile jambo, hakuendelea. Kwa hiyo kuna watu wana aina ya vitabu ambavyo wanavyo kiuhalisia ni vitabu vya kishirikina kabisa, ni vitabu vya kishirikina. Yule Kaabi na Sabia alinsimulia kisa kimoja wakati yupo kwao huko maeneo ya Iran. Anasema kwamba wakati fulani paliwahi kutokea wizi pale nyumbani kwao, kijijini kwao. Mzee mmoja kuku wake, yani vifaranga vimeibiwa, yule mama mwenye vifaranga kabaki. Si unaelewa, kuku mama mwenye vifaranga yupo, lakini vifaranga hawapo, na kuku ametotoa vifaranga karibu 12. Sasa yule mzee akajiuliza, inakuwaje mama yupo, vifaranga vimepotea? Kwa vyovyote hivi vifaranga vitakuwa vimeibiwa, hata kama ni mdudu hawezi kula kwa mara moja hivi vifaranga, haiwezekani, kuna mtu kaiba. Basi bwana anansimulia Kaabi na Sabii, yule bwana akasema, yule bwana akatangaza pale, jamani, mimi nimeibiwa vifaranga vyangu, jamani, aliyechukua chukua. Mzee katangaza miezi mitatu. Mwisho wa siku yule bwana akaja akakaa kitako, kasoma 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 kasoma, anavyovisoma anavijua mwenyewe, kasoma kasoma. Baada ya kama masaa mawili akaja yule ndege aina ya tai yule ambaye anachukua vifaranga aitwa mwewe. Kaja mwewe wawili wale wakadondoka chini po. Yule bwana akasema, hawa vifaranga wa kuku hawakuchukuliwa na wanadamu, hawa ndio wamechukua. Kama ingelikuwa wanadamu wamechukua, basi ningewaona wamekuja wanadondoka mfano wa hawa ndege. Kwa hiyo kuna watu wana vitabu vya hatari wanavyo kwa ajili ya kufundisha uchawi na mambo ya kishirikina kama hayo. Sasa Suleimani yeye alikuwa anakusanya vile vitabu kutoka kwa mashaitani, anavikusanya anavikusanya, kisha akavihifadhi chini, akavificha. Sasa alipofariki ndio baadaye ikaja kuzuka propaganda. Sasa wale mashaitani wakaja wakafukua kupitia kwa huyu Asif, wakamlaghai, wakaenda wakafukua kwenye ile hazina ya Suleiman, wakatoa vile vitabu, wakaanza kumpakazia kwamba Suleiman ndo anawafundisha watu uchawi. Kumbe kitu ambacho hakikuwa cha kweli. Suleimani sio aliyekuwa anawafundisha watu uchawi. Suleimani ndo alikuwa yeye anadhibiti watu wasijifunze uchawi na wasiwafundishe wengine uchawi, akawa anakusanya vile vitabu. Ndio maana nikawaambia kuna vitabu vipo vinafundisha uchawi mpaka leo, na asili yake ni kutoka Baghdad. Asili yake ni kutoka Baghdad. Hata hichi kitabu ukikisoma unasikia Majmu'ul Ghazali. Imam al-Ghazali asili yake ni kutoka huko. Inawezekana yeye hakufundisha hiyo elimu ya uchawi, lakini watu wamemnasibisha tu kutokana na hiyo elimu ya kishirikina. Lakini ukimsoma historia ya Imam Ghazali sio mtu wa mambo ya kichawi.
Japokuwa kuna baadhi ya wanawachuoni wanasema alikuwa ni mtu wa falsafa na nini, wengine wanamkufurisha, lakini kwa asli hakuwa mtu wa kuandika vitabu vya kishirikina. Lakini wanaita Majmuul Ghazali, Sirul Ghazali, wanamnasibisha yeye, lakini kimsingi mule ndani kuna ushirikina. Bahati mbaya sijaja nacho kitabu, lakini ningewaonyesha baadhi ya michoro ambayo ni hatari sana kwenye hivyo vitabu. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba Suleimani yeye akawa anakusanya vile vitabu. Mwenyezi Mungu akaja akamsafisha kwamba Suleimani hakukufuru, isipokuwa mashetani wao ndio waliokuwa wamekufuru na walikuwa wakiwafundisha watu kufanya kitu kinaitwa uchawi. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa mpaka uchawi ukaanza kuenea. Sasa uchawi maana yake ni nini? Maana sihru. Tunapozungumzia uchawi, baadaye nitakuja kuambia huu uchawi wa kwetu huku Tanzania. Tunarogana huku Tanzania, wakati mwingine misikitini, mwingine anataka uongozi, mwingine hivi, maanake imekwenda mbali sasa hivi mpaka maimamu nao wanarogana katika misikiti. Hali imefikia hivyo. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Imefikia hali hivi mpaka kwenye misikiti ukitembea huko, mwingine anataka uimamu, anataka mwingine anamroga mwenzie. Hali imefikia hivyo, watu wanarogana mpaka kwenye misikiti. Imefikia hatua mpaka mtu mwingine anakuja anaweka hirizi katika msikiti hapo, sehemu anaosalia. Na baadhi ya misikiti ukienda wewe, ukienda kuswali kama pale, watu wanakushangaa kwanza, bwana huyu hajui kama anaswali mzee fulani. Yaani pale uruhusiwi wewe kuswali, pale ni sehemu ya mzee fulani. Na ukiswali hapo pengine mwenyewe akija na kukata jicho hivi, wewe unijui. Kwa hiyo kuna watu wana maeneo yao katika misikiti, na kuna baadhi ya mambo mengi sana watu wanafanya misikiti ni ajabu ajabu ya kishirikina wanafanya katika misikiti. Sasa unaposema sihru maana yake ni nini? Unaposema as-sihru maana yake ni amalun yutaqarrabu fihi ila shaytan. Hii ndiyo maana ya kwanza ya uchawi. Uchawi maana yake ni matendo yanayomfanya mtu kuwa karibu zaidi na shetani. Hii ndiyo maana ya uchawi. Yaani maana yake ni kwamba hakuna uchawi isipokuwa lazima uwe karibu na shetani, na hakuna mwanadamu aliyeweza kufanya uchawi yeye mwenyewe bila msaada wa shetani. Kwa sababu kumbuka, nyuma nimekwambia kwamba asli ya uchawi Haruti wa Maruti alikuja kuwafundisha mashetani, na mashetani ndio walikuja kuwafundisha wanadamu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mwanadamu asli yake au silsila yake ya elimu ya uchawi anaichukua kutoka kwa shetani. Kwa hiyo ili uwe mchawi ni lazima uwe na ukaribu na shetani, lazima. Hakuna mchawi anaweza kufanya mwenyewe, na hakuna mwanadamu aliyeweza kutengeneza uchawi, hakuna. Lazima kuwe na msaada, kuwe na isti'ana, kuwe na msaada unaotoka kwa sheitani. Kwa hiyo uchawi maana yake ni amalun yutaqarrabu fihi ila shaitani, ni matendo yanayomfanya mwanadamu kuwa karibu mno na sheitani. Mfano, niliwapa mfano nikawaambia, ukisoma kwenye kitabu kinaitwa Kashful Astar cha al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahid Bali, kile kitabu kinaelezea namna gani washirikina wanafanya kazi ya kuweza kumtoa mtu kwenda kumlimisha mahala. Yaani mwanawachuoni huyu anaelezea kwamba elimu hii ya mashetani ambayo ya kuweza kumtoa mtu ukachukuliwa ukaenda kulima, mtu ana shamba lake Rufiji, anakuchukua ndani anakupeleka Rufiji, unalima, unamka asubuhi umechoka. Nani anaweza kufanya hivi? Sayansi hii imetoka wapi? Mwanawachuoni huyu Muhammad ibn Abdul Wahid Bali anasema katika moja ya nyenzo ambayo mashaitani wanaitumia kuwatumia hawa wanadamu kuingia katika nyumba ya mtu kisha kuweza kumchukua mwanadamu, na kiuhalisia ni kwamba mwanadamu ule mwili wake unamuona pale yupo, lakini kile kivuli chake kinakuwa hakipo. Yaani wakati fulani unaweza ukawa na mume wako au mke wako mchawi ndani, lakini ukikurupuka unamuona pale yupo, ukimgusa hivi yupo, lakini sio yeye aliyekuwa pale. Unajiuliza sasa, kama kaenda kuanga na mwili wake yupo, sasa kilichoenda kuanga ni kitu gani? Kinachofanya kazi pale ni ile roho yake mwanadamu ndio inayoenda kufanya zile kazi, kwa sababu mwanadamu anapokuwa analala, roho yake na kiwiliwili chake huwa vinatengana. Pale unabakia mwili tu, roho yake ndio huwa inatoka. Ndio hivi tunafundishwa mabwana, kwa sababu usingizi ni nusu ya kifo. Kwa hiyo kinachotoka pale ni ile roho yake ndio inaondoka, mwili wake unabakia huko pale pale. Kwa hiyo unamsikia mtu anaunguruma, hapana, roho yake ndio inakuwa haiko pale. Ndio ile nikawaambia ya kwamba wakati fulani ukiota unazungumza na babu yako aliyekufa miaka 200 iliyopita nyuma, maana yake roho zenu au nafsi zenu zinakuwa zimekwenda kukutana huko katika ulimwengu wa kiroho. Hizi roho hizi zina ulimwengu wake, huwa zinakwenda kukutana huko. Ndio maana unazungumza na babu yako, mama yako, kafa miaka mingi, roho zinakutana. Bwana vipi, mbona uniombei dua bwana hivi? Bwana mimi namuota babu yangu kila siku ananiambia nende nikafanya kitu fulani, bwana mama yangu ananiambia hivi. Ni kweli roho zenu zimekutana katika alami la arwah.
Katika ulimwengu wa kiroho. Rejeeni kwenye kitabu cha Ar-Ruh cha al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi, anaelezea habari hizi kwa wale wanaopenda kusoma. Rejeeni kwenye kitabu cha Ar-Ruh cha al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi kwamba roho huwa zinakutana. Sasa na mwanadamu vile vile akiwa anakuja kuchukuliwa na washirikina, huyu mwanachuoni anasema kuna vitu viwili huwa vinapatikana. Kuna mti mmoja huyu mwanachuoni kautaja katika Kashful Asrar, ule mti unaitwa Faujar. Faujar, na nitautaja Faujar ni mti wa aina gani. Huu wanawachuoni wanakubaliana kuwa ni mti wa mbaazi. Na kuna mti mwingine unaitwa ni Khaujar. Huu siwezi kuutaja kwa sababu nikiutaja na ninavyoendelea kuelezea huenda watu wakafanya experiment. Kwa hiyo tuishie hapo hapo kwamba kuna Faujar ambao wanawachuoni wanakubaliana ni mti wa mbaazi wa elimu ya ruqya, kisha kuna Khaujar ambao huu siutaji. Miti hii miwili, na ulama wanasema katika moja ya sharti ya aina hii ya uchawi wa kuweza kumtoa mtu ndani, kuchukua kivuli chake akatoka mtu akaenda akalimishwa, hali ya kuwa mwili uko pale pale. Moja ya sharti ya mashaitani huwa wanahitaji kitu kinaitwa mafuta ya ndengu. Mafuta ya ndengu. Wakina mama wajawazito huwa wanakuwa na viumbe vile, kile kiumbe kikiporomoka mara nyingi huwa wanafanyiwa hasad wakina mama. Kuna sihri moja inaitwa as-sihru ta'wima, takuja kuwafundisha mbele. Washirikina wakitaka kutoa kile kiumbe cha mama tumboni ili waweze kudili nacho kupata yale mafuta ya ndengu wanayoyataka kwa ajili ya kutengenezea hiyo aina ya uchawi, kwa ajili ya kuweza kuwafanya waingie ndani kwa mtu na wakamchukua mtu akaenda kufanya naye shughuli zao wanazozitaka, basi moja ya nyenzo ni kuweza kupata hayo aina ya mafuta. Na hayo mafuta hayapatikani ila mpaka kile kiumbe cha mama kitoke tumboni, kama hiyo mimba ya miezi minne, mimba ile inaporomoka. Kwa hiyo wanachokifanya ili waweze kupata sasa, lazima itokee hiyo asihru ta'wima, yani yule mwanamke mimba lazima iporomoke. Ndio kuna baadhi ya wakati unaweza kuwa na mke wako kila akipata mimba, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, mimba imeharibika. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, mimba, yani mtoto akianza kujitengeneza tu tayari. Mwezi wa sita tayari. Yani mimba haikai. Pengine inaenda miezi miwili mitatu, akishajitengeneza kidogo ndo mtoto imetoka. Kwa sababu tayari kuna asihru ta'wima, watu wanataka wachukue kile kitoto sasa watengeneze hayo mafuta kwa ajili ya kutengenezea hiyo nyenzo ya kwa ajili ya hiyo sihri ya ta'wima. Hiyo sihri inaitwa kutengeneza, kuchanganya na hiyo faujar na khaujar, ili waweze kumchukua mtu kwenda kufanya naye shughuli zao. Kwa hiyo hivi ndivyo wanavyofanya, kwamba lazima mchawi aweze kushirikiana na mwanadamu, yani na shetani. Hakuna mwanadamu anayeweza kufanya mwenyewe. Shetani huwa anatoa masharti, nataka kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Ndio maana mtu anaweza kwamba nataka mkono wa albino. Sio mganga. Mganga naye anakuwa na mashaitani ambao wanamuelekeza, huyu anataka utajiri, anataka uongozi, mwambie alete kiungo cha albino. Kwa hiyo wale mashaitani wanatoa masharti, kiungo cha albino. Ndio mtu anashangaa anakwenda anamtafuta albino, anamkata mkono, anapeleka kwa mganga. Nani aliyeagiza? Ni yule shetani. Kwa hiyo unapozungumzia uchawi, maana yake ni amalun yutaqarrabu fihi ila shetani, ni matendo yanayomfanya mtu awe karibu zaidi na shetani. Mimi wakati fulani nakuwa nishawahi kumuona mzee mmoja kule Samvula Chole, uani kwake maji yalikuwa hayakauki kwenye mapipa. Maji yale mbona hayachotwi? Yaani kila kukicha asubuhi maji yale yako vile vile, kama yakipunguza yanaongezewa. Yaani yana kazi gani? Yaani nilikuja kujua baadaye kwamba yule mzee kumbe ana mashaitani anawafuga. Kwa hiyo wamempa masharti kwamba lazima kuwe na maji kila siku uani. Na kuna watu wako hivyo kwamba ana masharti yake, pengine imma ataambiwa kila siku damu imwagike nyumbani kwake, pengine kila mwezi achinje, pengine kuna kitu fulani, kuna masharti lazima tu. Yale masharti huwa haeki mwanadamu mwenyewe, yale masharti huwa yanawekwa na mashaitani kwamba tunataka sharti fulani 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 fulani, ndivyo wanavyotaka. Ni sawa sawa leo ukitaka kumfanyia mtu madhara, kwa mfano nikataka kumfanyia madhara huyu bwana hapa, mimi nikataka kumtumia ifriti mmoja, kishetani akataka kumtumia mimi, nikamuita yule ifriti akaja. Na kuna watu wanafanya hivyo, wewe ukienda maana kwamba hey, bwana vipi, nataka nimfanyie mtu fulani ubaya. Ala, nataka iweje? Ah, yule bwana nataka aanguke kesho magharibi asifike. Ala, sawa. Yule bwana anachokifanya yeye atamtafuta ifriti mmoja, kazi yake ni kuua tu, ni kuua tu. Wapo katika mashaitani wa kijini, kazi yao ni hiyo, kuua tu. Atamtafuta yule, atamuita, bwana, kuna kazi hapa, moja mbili tatu, kuna mtu fulani hatakiwi kufika kesho magharibi, unaweza? Naweza, ila masharti yangu bwana, nataka kadha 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 kadha. Kwa Wewe utatoa masharti, bwana, ili utumue yule nataka 1 2 3 4 5 6 7. Wewe utakubali masharti, sababu shetani kashatoa masharti tayari. Kwa hiyo akitimiziwa ile mahitaji yake, ndio yule sasa anatoka, yule ifrit, yule shetani anatoka, anakwenda kufanya ile kazi sasa. Anakuja kukutafuta wewe ambaye unatakiwa kesho magharibi usifike. Kwa njia yoyote ile atakutafutia sababu. Ndio wakati fulani unaweza kusikia kwenye ajali, ajali mbaya kweli kweli, watu wote wamepona, hajaumia hata mtu mmoja, wewe peke yako uko katikati ya watu na umekufa. Umekufaje haijulikani. Wakati fulani inatokea hivyo kwamba kuna mashetani wao wanatumwa kwa ajili ya kazi hiyo. Lakini yote haya lazima mtambue, msingi mkubwa ni kwamba haiwezi kumpata mtu jambo isipokuwa lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria mtu ambaye hilo jambo limpate. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana, kwamba haliwezi kumpata jambo mwanadamu ila lile ambalo amelikadiria Allah subhanahu wa ta'ala mtu huyo jambo hilo limpate. Kwa hiyo hata wachawi wanaoyafanya na mashaitani, ukiona limekupata jambo Mwenyezi Mungu ametaka likupate. Kwa hiyo wakati fulani hawa wanaingia mikataba, wanadamu mikataba na mashaitani kwa ajili ya kazi ya aina fulani tu, na wako baadhi ya watu wanafanya hiyo kazi, na wengine ni mashehe kabisa. Mimi kuna watu nawafahamu mashehe Dar es Salaam hii, kazi yao ndio hiyo. Yaani mtu kazi yake yeye ni kutengeneza au mashetani wa kijini kwa ajili ya kufanya kazi chafu tu. Yaani ukiona kazi yako chafu kimfuata, bwana, unajua mimi na kazi fulani fulani, sasa weka mzigo hapa bwana. Kitu fulani fulani fulani, weka mzigo, unagewa chombo wewe, kinakwenda. Mtu anafanya kazi yake anarudi. Mtu anapiga stroke, mwingine anafanya hivi, mwingine anapata ajali, mwingine anakuwa mlemavu. Kuna watu wanafanya hizo kazi. Kwa hiyo ni matendo yanayomfanya mtu awe karibu zaidi na shetani. Kwa hiyo hii ndio maana uchawi. Bali wanawachuoni wakasema uchawi maana yake ni ittifaqun kabiru baina sahiri wa baina shaytani, baina sahiri wa shaytani. Ni mkataba mkubwa ambao anaingia mchawi na shetani, wanaingia mkataba. Hata hao unaona wanaenda usiku wa wachawi, hao huwa wana mikataba maalum, wanaingia na mashetani. Mikataba maalum wanaingia na mashetani, ndio wanaweza kupata huo uchawi. Hakuna shetani ambaye haingii mkataba, hakuna. Hakuna. Kila mchawi lazima atakuwa na mikataba maalum ambayo shetani anampa, bwana, mimi hivi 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 hivi, na yeye anakuwa anakubali. Na sio kila mchawi ana aina fulani ya uchawi. Wachawi hawa wametofautiana. Kama unavyoona daktari, ukimsikia huyu ni medical doctor, kuna mtu amespecialize kwenye meno. Kitu mashetani na wenyewe wana, kuna mtu kazi yake yeye ni kumpiga mtu stroke tu. Yaani hao mashetani hawa, yeye anaweza stroke tu. Kuna mwingine kumtia mtu upofu tu. Ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo hata wachawi hawa, yeye ni amespecialize kwenye uchawi wa aina fulani. Ukienda kule maeneo ya kwetu, maeneo ya Msanga Msanga huko, kuna mtu mwingine uchawi wake yeye amespecialize kwenye mbale, kuna uchawi unaitwa mbale huo. Huo unapuliziwa hivi. Asili yake ilivyo kama vile pilipili manga zile. Mbegu vidogo vidogo vile. Yaani mtu ndio silaha yake hiyo. Ukitaka uchawi kwa mtu fulani, ndio uchawi wa aina hiyo. Uchawi unafanya kwa mtu fulani. Kwa hiyo uchawi na wenyewe ni aina ya elimu ambayo mtu anakuwa amespecialize kwamba ana elimu ya aina fulani, na anakuwa ameingia mkataba na yule shetani ambaye ana elimu ya uchawi wa aina hiyo. Hata hii kwenda usiku ikuruka juu na ndege, sio kila mchawi anaweza kuruka na ndege. Yaani kuna ifrit maalum, yupo ifrit wa kijini anaitwa Maimukhud. Kuna kitabu kimoja kinaitwa Majmu'ul Ghazali. Ukisoma huyu mwanachuoni anamuelezea huyu ifrit anaitwa Maimukhul. Yaani huyu ndio ana uwezo wa kuweza kutengeneza iko chombo cha kumfanya mtu aweze kuruka. Kwa hiyo ukimwona mtu mchawi anaweza kuruka, huyo ndio mchawi ambaye ameingia mkataba na huyo Maimukhul, kazi yake ni mpa uchawi wa kuweza kuruka. Kwa hiyo kama kuna wengine wanaweza kupanda kwa ruksa ya huyo mchawi ambaye ana mkataba na huyo jini ambaye amempa huo uwezo wa kuweza kuruka na iko chombo. Sio kila mchawi anaweza kuendesha ndege au akawa na ndege. Wanawachuoni wa elimu ya ruqya wanasema hiyo ni fani maalum ambayo kunakuwa na maifrita ya kishetani wanakuwa na elimu hiyo, anaingia mkataba mtu anampa. Ndio maana nikawaambia siku zile hata chuma ulete, sio kila mchawi ana chuma ulete. Chuma ulete ni uchawi wa aina fulani ambao mtu anakuwa nao, pengine Kinondoni yote anaweza kaa nayo mtu mmoja au wawili. Sio kila mtu akawa na chuma ulete. Kwa hiyo ukisikia mtu mchawi ina maana ndio uchawi wote ana wewe? Hapana, kuna aina fulani tu ya uchawi ambao anayo. Kwa hiyo inakuwa ni mikataba maalum ambayo mtu anakuwa nayo. Sasa ni ipi hukumu ya katika Uislamu? Niende haraka haraka. Ni ipi hukumu katika Uislamu ya mtu ambaye ni mshirikina? Hukumu yake ni nini? Hukumu yake ulama wanasema uktulu kulla sahiri wasahira, anatakiwa auawe yule ambaye mshirikina mwanamke na mshirikina mwanaume.
Mkimkamata mshirikina, sisemi kwa hapa Tanzania hukumu hii inatekelezwa, kwa ile katika Daulatul Islamia ndiyo mshirikina mwanamke na mshirikina mwanamume, yani yoyote kati ya hawa akikamata na ikathibitika, basi hukumu yake ulama wanasema uktulu as-sahir was-sahira, anatakiwa auawe. Ikiwa ni mchawi mwanamke auawe na mchawi mwanaume auawe. Hii ndio hukumu yake katika Uislamu, mchawi yoyote yule. Sasa kwa nini Uislamu umeweka hukumu hii? Kwa sababu uchawi ni jambo baya. Uchawi ni jambo baya sana. Watu wanaumwa, watu wanafilisika kwa sababu ya uchawi, watu wanaachana, watu wanakufa kwa sababu ya uchawi, watu wanapoteza mali kwa sababu ya uchawi. Kwa hiyo Uislamu umeweka adhabu kali kwa mtu ambaye atathibitika anafanya matendo ya kishirikina. Hii ndio hukumu katika Uislamu. Na wanawachuoni ulama wanasema dhahaba al-aimma Abu Hanifa wa Malik wa Ahmad wa jamhuri ulama. Hii wamekubaliana jumhuri ulama, akiwemo Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Ahmad, wamekubaliana kwamba hukumu ya mchawi atakiwa auawe. Wamehtilafiana katika kaifia tu, yani jinsi gani ya kuweza kumuua yule mchawi, ndio wametofautiana hapo, lakini hukumu ni auawe. Jinsi gani ya kumuua ndio wametofautiana. Wengine wakasema dharbatan bisayfi hatta yamut, apigwe upanga mpaka afe. Wengine wakasema apigwe mawe mpaka afe. Wengine wakasema achomwe moto mpaka abakie majivu. Wengine wakasema adondoshewe ukuta. Hiyo ndio ikhtilafu kwa wanawachuoni kwamba ile namna ya kumuua, lakini hukumu yake mchawi anatakiwa auawe, kuonyesha kwamba ni jambo baya sana. Lakini hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume anasema ijtanibu as-sab'a al-mubiqat. Mtume anasema jiepusheni na madhambi aina saba, ay al-muhlikat, yenye kuangamiza. Dhambi ya kwanza Mtume akasema ashirku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Na dhambi ya pili ni as-sihru, uchawi. Katika miongoni mwa madhambi saba yenye kuangamiza, kwanza ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, yani kwenda kuabudia kiumbe asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na dhambi ya pili ni as-sihru, uchawi, kufanya matendo ya kishirikina ni katika miongoni mwa madhambi makubwa sana kwa maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Mtume akasema tena, man ata kahinan fasadaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammad, yule ambaye atakayemsadikisha mchawi kwamba mtu anakujia na habari za kishirikina na nini na hivi na matawile kweli na nini, yule mshirikina, kisha wewe ukawa unakubaliana naye, Mtume anasema mtu huyu amekufuru. Na kukufuru maana yake, ulama wanasema katika hadithi hii, mtu huyu anakuwa ametoka nje ya Uislamu. Kwa hiyo hapo napata tafsiri ya kwamba mtu ambaye amekwenda kupiga ramli, mtu huyu amekufuru na ametoka nje ya Uislamu kwa mujibu wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na amekanusha yale ambayo aliyokuja nayo Mtume. Sasa utajuaje kwamba mtu huyu ni mshirikina? Alama gani zitakazokujulisha kwamba huyu ni mshirikina? Kwamba sasa huyu anavyoniagiza huyu ni mshirikina, na ikiwa nitamsadikisha huyu kwa hakika atakuwa ananipeleka mimi kwenye kukufuru. Jambo la kwanza, ulama wakasema idha talaba minhu ismuhu au ismu ummihi, ukienda mahala kwa shekhe au kwa mtu yoyote akakwambia bwana, hebu nipe jina la mama yako, jina lako na jina la mama yako, ujue huyo mshirikina. Na mimi najua hapa kuna baadhi yetu umeshakwenda mahala mahala, unakwenda nipe jina lako, nipe jina la mama yako, mtu anaanza ku count, anaanza kupiga namba, shikeli zinaitwa, kupigwa shikeli. Huyo mtu ni mshirikina bila kupepesa macho. Na najua hili pengine mashehe, ndugu zangu mnarusha live, lakini najua pengine mashehe watakasirika wengine, lakini wale ambao wanapiga ramli kwa kumwambia mtu nataka jina lako na jina la mama yako, hii ni shirki. Hii ni shirki, na hii ni elimu maalum, ni elimu maalum. Kama nilivyosema siku moja nitakuja kutoa mfano namna gani mtu akichukua jina lako na jina la mama yako haifai, lakini kwa kufundisha tu watu kwamba ujue hii ni shirki, kwamba inafanyaje kazi. Wakati mwingine unaweza ukawaambia watu namna gani wajue ushirikina wake uko wapi, kwamba mtu anajua wewe tatizo lako lilokuwa nalo, anajua kabisa. Sasa ukiona mtu anakuuliza jina lako na jina la mama yako, ujue mshirikina, kimbia. Ukimsikiliza anachokwambia, ujue wewe umekufuru katika yale aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo la pili, idha talaba min almaridh atharan min atharihi, ikiwa atataka moja ya athari yako, ima nguo yako, ima kama unataka jasho la huyo mgonjwa au unataka kitu fulani, ujue huyo mshirikina. Hiyo ni alama na kupenda. Utamjuaje mtu mshirikina? Huyo ni mshirikina.
Nataka kipande cha nguo yake, si kipande cha nywele zake, si nataka nini, si ujue huyo ni mshirikina. Mtu huyo atakaomkimbia haraka sana. Ukimsikiliza huyo ujue umeenda na maji. Mtu aina ya tatu kutaka kumjua ni mshirikina, idha talaba min almaridhu hayawanan biawsafi muayyanan. Ukienda mahala akakwambia bwana wewe lete mbuzi mwekundu, ujue huyo mshirikina. Kichinjwa hakijakatazwa katika Uislamu, fasalli lirabbika wanhar, haijakatazwa kuchinja, lakini unachinja kwa ajili ya nini? Hapo ndio swala linakuja. Lakini kuchinja kwa ajili ya Allah haijakatazwa, ni kafara, fanya, lakini uchinje kwa ajili ya Allah. Usichinje kwa sababu kuna sharti ya sheitani anataka kichinjo cha aina fulani, kisha ukaambiwa bwana anataka mbuzi mwekundu au ngamia pengine mweupe. Huo ni ushirikina, haifai. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani au katika hadithi haikuja kwamba yeye kuchinja uchinje mbuzi mweupe au mbuzi mwekundu, haikuja hivyo. Kwa Mwenyezi Mungu unachinja kichinjwa chochote ambacho kina hadhi na heshima au chenye sifa maalum kwamba huyu ana afya njema, hana madhara ya aibu, ndio unachinja kwa ajili ya Allah. Lakini ukienda mahala ukiambiwa bwana lete mbuzi ambaye mwekundu au mweupe, ujue huyo mshirikina. Au kuku mwekundu, ujue hapo kuna ushirikina. Katika Uislamu watu waagize kuku mwekundu sisi au kuku mweusi, ujue hapo kuna ushirikina. Jambo lingine, ayamura maridhahu bintizali nas. Wakati mwingine anaweza akamwagiza mgonjwa akamwambia bwana wewe usikutane na watu kwa muda wa kitambo fulani, yani jitenge na watu. Ukienda kwa mtu anakutibia, ukitaka kumjua huyo mshirikina, anakutaka sasa wewe huu ugonjwa wako upone, jitenge na watu kwa muda wa siku 5, ujue huyo mshirikina. Hakuna katika tiba ya kisheria katika Uislamu kwamba mtu atikutibiwa mpaka ajitenge na watu kwa muda wa siku fulani, hakuna. Kwa hiyo ukienda kwa mtu anakuambia hivyo, ujue huyo mshirikina. Jambo lingine, ayamura almaridhu bi an la yamassa almaa fi muddati muayyan, anaweza akamwamrisha mgonjwa asiguse maji. Wewe bwana, sharti yako ninayokupa usiguse maji kwa muda wa siku 3. Ujue huyo mshirikina huyo, huyo hafai. Hakuna tiba katika Uislamu ya kuambia mtu usioge siku 3, hakuna. Kwa vyovyote hayo yatakuwa ni masharti ya kisheitani, ndio huwa wanatoa masharti kama hayo. Kwa vyovyote vile hayo yatakuwa ni masharti ya kisheitani, ndio wanatoa masharti ya sampuli hiyo. Kwa hiyo haifai. Au jambo lingine, an yakhudha awraqi muayyan wa yahrikaha, au mtu akakuandikia karatasi fulani kisha akakwambia nenda akachome moto. Katika Uislamu hakuna kitu kama hiko. Ukiona hali kama hiyo kimbia, ujue huyo ni mshirikina. Kwamba mtu anakuandikia kisha akwambia akachome moto, ujue hakuna kitu kama huyo, ni mshirikina. Jambo lingine, idha a'ta almaridhu ashya'an an yudfinaha, mgonjwa anapewa kitu fulani kisha anaambia nenda kakizike mahala fulani, nenda kakizike kwenye kaburi au sehemu fulani, ujue mtu ni mshirikina. Na kama kuna watu wanafanya hivyo wajue wanafanya ushirikina. Kwa hiyo kama umeamua kutangaza vita na Allah, tangaza tu mwenyewe, fanya, lakini wewe unajua. Ukiambiwa kafukie, ujue huo ni ushirikina. Hakuna tiba ya kisheria katika Uislamu kwenda kuzika kitu mahala, hakuna kitu kama hiko. Jambo lingine, idha arada min almaridhu ru'yata kafaihi, au ukienda akakwambia hebu naomba kiganja chako, akaanza kuangalia kiganja, maana anakuchora humu, mara mistari nini, ujue huyo mshirikina. Na wako baadhi ya watu wanapiga ramli kupitia viganja, na hii nayo ni elimu nyingine. Wako baadhi ya watu wa sampuli hiyo. Katika sheria huu ni ushirikina. Jambo lingine, idha talaba min almaridha suratahu shakhsiya, hebu niletee picha ya mgonjwa nione, au picha ya mtu ambaye anataka, yani akishakwambia anataka picha yake, ujue hapo kuna ushirikina. Katika tiba ya sheria katika Uislamu hakuna mtu akwambia anataka picha ya mtu fulani niweze kumtibia, kitu kama hiko hakuna. Lakini jambo lingine, idha talaba min almaridhu tarikhu milad, tarehe yako ya kuzaliwa, tarehe fulani, mwaka, tarehe fulani, hapo kuna ushirikina, hakuna tiba ya kisheria. Kwa hiyo hizo ni alama za kujua kwamba hapa kuna ushirikina, hakuna tiba ya kisheria, hapo kuna ushirikina. Sasa nimalizie kwa kuwaambia hizi anwa'i sihri, lakini kabla sijawaambia aina za uchawi na asili yake zilipotokea, niwaambie namna sasa ya kujua. Ndio umekwenda kwa mtu wa sampuli hii, ndio anakwambia bwana, nataka jina lako, si jina mama yako, si kiganja chako, atakupiga ramli. Sasa je, mimi nina shida, nataka nijue, sijielewi, biashara zangu zinaporomoka kila kukicha, kila nikiuza biashara inaisha, pesa sioni, naumwa, kila nikienda hospitalini mimi naambiwa hakuna ugonjwa, lakini naumwa.
Sasa nataka nijue mimi nimerogwa au inakuwaje? Sasa hapa ndiyo kuna kitu chaitwa as-salatu ru'ya. Kuna kitu kinaitwa swala ya kuona, kama unavyoona istikhara, kama unavyoona istikhara, na hiyo inaitwa as-salatu ru'ya. Unaona kabisa aliyekuroga nani na kafanya uchawi wa aina gani. Mtume yeye alikuja kuambiwa na Mikail na Jibril kwamba amerogwa na yule Myahudi aliyekuwa akiitwa Labid ibn al-A'sam. Alikuja kuambiwa yeye, aliambiwa Mtume na akaelekezwa namna ya kufanya, sababu yeye nywele zake zilichimbiwa kule katika Biru Dhawan, zilichimbiwa kule. Sasa Mtume akaambiwa, je, wewe utajuaje? Yule kaambiwa na malaika, wewe utajuaje? Ndio ulama wakafundisha. Rejeeni kwenye kitabu cha Minnatur Rahman fi ba'd asrar al-Quran. Ulama wakafundisha utaswali raka hizo mbili, raka mbili. Raka ya kwanza utasoma Suratul Fatiha na sura yoyote ile, raka ya kwanza. Raka ya pili utasoma Suratul Fatiha na sura yoyote ile. Mwishoni katika sijida yako ya mwisho ndo kumefundishwa hii dua ambayo mtu atakiwa aweze kuiomba: Allahumma arni fi manami ru'ya yubayinu fiha illati wa sababaha wa ilajaha. Hii dua nimeinukuu katika Minnatur Rahmani fi ba'd asrar al-Quran, na hii ni mujarrab, mimi huwa ninaitumia hii, huwa ninaitumia. Ukitaka kujua kwamba kuna mtu alifanya hasad, afanya sihiri, namjua fulani anafanya sihiri kwangu, fulani anafanya uchawi na fulani kwangu, unakuwa unajua. Sijida ya mwisho ile ndio unasoma hii dua, na nitakuja kuiandika, nitawagaia kwenye vikaratasi kila mmoja. Allahumma arni fi manami ru'ya tubayinu fiha illati wa sababaha wa ilajaha. Yani unamuomba Mwenyezi Mungu akubainishie katika ule usingizi wako utakaolala, akubainishie yule ambaye anakufanyia ile hasad, ile sihiri, sababu yake nini na aina gani ya uchawi alokufanyia. Ukimaliza hapo utasoma tena hii dua mara 100. Ukimaliza umekaa kitako unasoma mara 100 hii dua, mara 100 unaisoma. Ukimaliza utamswalia Mtume mara 100. Ukimaliza lala. Ukilala Mwenyezi Mungu anakuletea katika ndoto, utamuona hata kama ni babako utamuona anafanya jambo kadha, amefanya uchawi wa aina kadha, kama ameenda kuchimbia mahala kafanya kadha, kila kitu unaona katika ndoto, na wala haichukui siku mbili wala siku tatu. Ukienda kusoma saa 4 usiku, ukilala usiku huo huo Mwenyezi Mungu anakuonyesha, wala huna haja kwenda kwa mganga. Hii ndio raha ya Uislamu. Kwa hiyo kuna kitabu kinaitwa Al-Awfaq. Al-Awfaq ni kitabu cha ramli, cha upigaji wa ramli. Hakifai kile, hakifai hata kidogo. Al-Awfaq, kitabu cha ramli. Sasa usiende kupiga ramli. Ramli maana yake yule mganga anakuwa na ifrit, anakuwa na shetani anaye, na wewe mwanadamu unakuwa na majini ambayo unakuwa unatembea nao. Kila mwanadamu hapa anatembea na majini, anakuwa kila anapoenda nao. Idadi ya majini ni wengi kuliko wanadamu. Sasa kila mwanadamu akitembea anakuwa na jini wake anatembea naye. Ukienda kwa mganga, yule ifritu wa kishetani huwa anachukua habari kwa ule jini unayetembea naye, anayekufatafata hivi, anachukua habari kutoka kwako. Kwa hiyo ndio maana anaweza akakwambia, ah, wewe jana ulikunywa chai sehemu fulani. Kweli bwana, tawile. Wewe jana ulipita mahala fulani, tawile. Huyu kajuaje? Huyu mganga jini wake, huyu ifrit, huyu shetani anachukua habari kwa yule jini ambaye alikuwa anakufatafata wewe, unatembea tembea naye. Hata mtume alikuwa na jini anapenda kutembea tembea naye, anamfatafata nyuma. Japokuwa yule jini wa mtume alikuwa ameslimu, lakini kila mwanadamu anapotembea lazima kuna na jini anakuwa anatembea. Kwa hiyo ukienda kwa mganga, yeye anachukua habari kutoka kwa yule, lakini hajui chochote, ghaibu yoyote hajui, isipokuwa wanapeana umbea baina ya huyu shetani wa mganga na yule jini wa kwako, wanapeana umbea. Sasa ule umbea ule ndio unaambiwa wewe, ah, kweli bwana, kweli, lakini hakuna ramli yoyote wanaofanya, ni ujanja ujanja tu wanaofanya. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba kupiga ramli kuna kupelekea kuingia katika shirki, na wewe unakuwa ni mshirikina. Njia iliyokuwa bora ya wewe kuweza kumjua anayekufanyia hasad na aina gani ya uchawi aliyokufanyia ni hii njia ninayokupa hii, ni mujarrab. Mtakuja kunishukuru mbele ya safari.
Sasa nimalizie niwaambieni aina za sihiri ambazo zipo ndo zimeshtadi katika maisha yetu ya kila siku. Aina ya kwanza ulama wameitaja, ziko nyingi, mimi nimechagua 10 tu, nitawatajia ni chache. Aina ya kwanza kuna asihru tafriq, uchawi wa kugombanishwa. Hii nimekutajieni Mwenyezi Mungu katanda na Qur'an, asihru tafriq, uchawi wa kugombanishwa. Uchawi huu huwa unatengenezwa vipi? Uchawi huu asili yake unatengenezwa hivi. Moja ya nyenzo ya uchawi huu, kwa mfano mimi nataka nimgombanishe labda Shabani na Bilali hapa, tugombane mimi na huyu. Kinachotokea hapa, mimi lazima ipatikane athari katika miongoni mwa athari ya nyayo yangu. Ulama wanataja uchawi huu mashaitani wanautengeneza kwa athari, athari ya yule na athari yangu ipatikane, kwa maana ya nyayo yake na nyayo yangu. Kwa hiyo mtu atanivizia mimi popote pale, hata kama kwenye kapeti ipatikane vimchanga mchanga kidogo tu, kisha na yule ipatikane hata vimchanga viwili vitatu tu, inachukuliwa ile. Wale mashaitani ndio wanakwenda kuchanganyia na habari zao. Basi bwana, mimi na yule hatuelewani. Sababu nini? Mimi sijui, lakini hatuelewani. Huwa inatokea hivyo, asero tafriq. Na hata kwa mke na mume vile vile huwa inatokea wakati mwingine mke wako unamchukia, unagombana naye, hamna sababu yoyote. Asero tafriq, na watu wanaachana. Ukimpa talaka baada, hivi mimi nimempa talaka kwa sababu gani wewe? Ah bwana, ushapigwa tayari bwana, sero tafriq bwana. Baadaye ndio akili inakurudia. Hiyo aina ya kwanza. Kingine kuna asihru almahabba, uchawi. Kuna asihru almahabba, kuna uchawi wa mapenzi. Na moja ya nyenzo ulama wameitaja wakasema nyenzo yake kubwa asihru almahabba, mashaitani huwa wanaagiza damu ya mwanamke ya hedhi, damu ya hedhi ya mwanamke. Yani haiwezekani mtu kurogwa sihru almahabba, moja ya nyenzo lazima ipatikane hedhi ya mwanamke. Na wanaume wanalishwa sana, yani lazima mwanaume ale sihru almahabba. Ndio unasikia kuna mtu anajinyonga kwa sababu ya mwanamke, mtu kajitia kitanzi kwa sababu ya mapenzi ya mwanamke. Jamani, mwanamke ndo kajinyonga huyo. Kuna watu wanarogwa shekhi. Kuna mtu mwingine mpaka mama yake mzazi anamwona hafai, anamwona mwanamke ndo anafaa. Hebu wewe fikirie mtu mwenye akili timamu anamwona mama yake mzazi hafai, mke wake ndo anafaa. Huyo mtu mzima huyo karogwa. Kuna mtu mwingine akigombana na mwanamke hali shekhi, bwana mimi mke wangu bwana, yani anataka ushauri kwa kila mtu, na ili uelewane naye mwambie usimshauri kuachana naye, mtagombana. Wewe mshauri kupatana naye. Yani mtu kachanganyikiwa halali. Kuna watu wa sampuli, kuna watu mpaka wanakonda hapate usingizi kisa akagombana na mwanamke. Mimi nishaona mtu mmoja Tegeta kule alikuwa anamfuata mume wake mpaka kwenye vijio na washikaji zake, anamtia misingi. Wewe nilikwambiaje? Masingi mbele ya wanaume wenzie. Jamaa kaenda machini hivi. Mimi nilishindwa kuvumilia ile hali. Kuna siku mpaka nikataka nimkamate yule mwanamke. Kama mbona unamzalisha mume wako? Lakini bwana, mwisho wa siku yule jamaa alikuwa amerogwa bwana. Mimi nimekuja kugundua too late. Sasa jinsi ya kumsaidia ilikuwa vita. Kumsaidia kwake ilikuwa vita kwa sababu nilikuwa nikimwambia umerogwa, anachukua taarifa apeleka kwa mke wake. Na kuna watu wako sampuli hiyo, yaani mtu unaona huyu karogwa na mke wake, unamwambia wewe umerogwa, anachukua taarifa, unajua bwana fulani anakwambia mimi nimeroga. Yaani faili yote anapeleka kwa mke wake. Kuna watu wa na uchawi huu niwaambie huko kusini, kusini kuna uchawi wa sampuli hiyo. Yaani mwanamke akimkamata mwanaume, mwanaume aongee kitu, ukimwambia jambo na mke wako anachukua zima zima anampelekea faili. Ujue ugomvi unahamia tena kwako. Ndivyo ilivyokuwa mimi. Ilifika hatua yule jamaa mimi nihangaika naye mpaka yule mwanamke kaenda kuita wenzie na kile kibenibati kutaka kuja kunisuta kwamba jamaa wewe mume wangu. Yaani ilifika mimi nihangaika naye kweli kweli kutaka kumnasua kwenye, lakini alhamdulillah bwana kanasuka. Yule mwanamke mwisho wa siku akaachana naye. Mpaka leo kaachana naye yule jamaa. Yupo Tegeta. Lakini hali ilikuwa mbaya. Mtu karogwa, haelewi, ambiwi, asikii chochote. Asihul mahabba, mabwana, hii ipo. Na mimi nimeweka angalizo moja, hata ndugu zangu nimewaambia, jamani, mimi mnanijua nilivyo. Mkiniona mimi sijielewi, ni waini. Ujue nishavurugwa, mnanijua jinsi nilivyo. Na kuna baadhi ya wakati mtu unamjua ndugu yako, huyu sio huyu. Huyu tayari ipo hiyo asihul mahabba. Watu wanatengenezwa na watu wanarogwa sana, na wakina mama wanahangaika, na wale walioa wake wengi ndio wakati mwingine wanaingia kwenye huu mtihani. Yaani mwanamke atafuta mapenzi, anamvuta, basi hakuna anayerogwa isipokuwa ni wewe tu. Sasa tunakula vitu vya ajabu ajabu, moja wapo nyenzo ya kutengenezea ni hiyo, lazima. Uchawi mwingine ni asihru takhyir, mazingaombwe. Kuna uchawi wa mazingaombwe. Kuna baadhi ya wakati mtu pengine kapia sindano imeingia huku, kuna watu wanafanya hiyo sihru at-takhyir, mazingaombwe. Hiyo ni aina ya uchawi. Na moja ya kitu ni wapeni siri, wewe ukiwa nyumbani kwako, ukihisi nyumbani kwako kuna mchawi, pengine kuna mtu ndani, huyu mchawi, ukitaka asitoke nje, Chukua unga huu, unga wa sembe, nakupeni hii dawa. Chukueni unga wa sembe. Chukua unga wa sembe afu uzungushie kwenye ile nyumba yako. Yule mchawi ndani hatoki kwenda nje. Na wale wanaofanya mazingaombwe, moja ya nyenzo yao wanayotumia lazima wazungushie unga katika eneo lao wanaofanya mazingaombwe, ili kama kuna mtu ataka kuumbua ashindwe, hawezi kuingia wanafanya yale mazingaombwe yao. Sasa siku moja nitakuja kuwapa faida kwa nini unga wa sembe, kwa sababu ule unga wa sembe, yale mahindi yale yenyewe dawa, unga dawa, ule mti wake wa hindi dawa, lile shuke lake lile dawa, lile vinywele ndefu ndefu zake hindi dawa, vyote vina kazi yake. Lakini ule unga wenyewe ule nao ni shida. Sasa moja ya uchawi ni asiru takhyir, uchawi wa mazingaombwe na wenyewe upo. Yaani kuna wakati fulani kuna mtu yeye anakwambia, baba unajua bwana hivi na hivi, una hela kashakuona kuna benki kuchange. Kuna vijana wanaitwa tumba masikitiko. Tumba vijana ningesema watakuwa wanajua tumba masikitiko ni wale vijana ambao wanawababaisha uchawi wa mazingaombwe. Nimeibiwa vipi sielewi. Lakini ushapigwa. Hela umempa mwenyewe, unatoa unampa hela, ushapigwa utakushtuka wewe tu late mtu hayupo. Asihru takhyir. Kuna uchawi wa mazingaombwe. Kuna wakati kuna wengine wanacheza na saikolojia yako, lakini kuna watu wanatumia hiyo asiru takhyir. Kuna uchawi wa mazingaombwe na watu washaumizwa kwelikweli na uchawi wa sampuli hiyo. Hiyo ni aina ya uchawi. Lakini kuna uchawi mwingine ni asihru junun, uchawi wa uenda wazimu. Kuna watu unaona wakati mwingine wako mitaani kama vile wenda wazimu, wengine wamerogwa. Wengine wamerogwa. Mimi nimesoma mahala pamoja, kuna kitabu kimoja kinauzwa, yani kumfanya mtu mwenda wazimu ni jambo la sekunde 5 tu. Yani mradi tu mtu kuna nyenzo fulani kaipata, pengine moja ya nyenzo ni nywele ya mtu. Nywele ya mwanadamu ikipatikana ni hatari. Hata masaruta mwana kunyoa huko. Mtu akakuvizia mbaya wako kaenda akapata nywele zako tu. Ni moja ya nyenzo ambayo mtu ili umtie wenda wazimu lazima upate nywele. Hakuna anayerogwa wenda wazimu isipokuwa lazima ipatikane athari yake ya nywele. Ndio inachukuliwa ile sasa inakwenda kufanywa jambo. Wakati mwingine kuna talasimu yale madui yanaandikwa. Wakati mwingine wanakwenda kufungwa mahala hivi. Likipepea na mtu akili yake inapepea, akienda huku na akili yake. Hivyo hivyo, ndio hivyo hali yake inavyokuwa. Au inachukuliwa inachanganywa na kwenda kuchimbiwa mahala. Kama unavyoona Mtume ilivyokuwa mpaka hata ugonjwa wa kusahau kama ana mawenge hivi. Zilipatikana nywele tu. Kwa hiyo ni hatari sana wakati mwingine. Kwa hiyo hiyo ni asihrul majnun. Wakati mwingine mtu anapata wenda azimu sio kwa sababu kapenda, hapana. Ni kwa sababu ya mtu karogwa. Kwa hiyo wakati fulani kama na ndugu yako sema ubange, sio bange. Wakati mwingine mtu anarogwa, upo uchawi huo. Lakini kuna asihru nazif. Asihru nazif. Sihru nazif ni ule uchawi wa kutokwa na damu. Niliwaambia siku zile akina mama wanatokwa na uchawi huu kweli kweli. Au kuna mtu ana ugonjwa wa kutoka damu puani. Kutoka na damu kweli kweli puani, sihru nazif. Au ana bleed mfululizo. Na hiyo akina mama ndio wanafanyiana sana sana kwa sababu ya chuki na hasad za hapa na pale. Na wale waliookeleza wanafanyiana sana ili mwanaume asiende kule, wanakuja kwake kila siku. Mwanamke anakuwa yuko kwenye period siku zote, asihru nazif, kwenye period siku zote, maisha yake yote yeye yuko kwenye period, period, period. Kuna wengine wanatoka na damu puani, wengine masikioni. Hiyo ni asihru nazif, ni aina ya uchawi upo. Na moja ya nyenzo yake kwa wanawake ni kuweka zile nguo zao za nje, kuanika nje haifai. Yaani mwanamke akiweka nguo yake ya ndani akaanika nje, mtu akaipata ile nguo yake akaenda akafanyia hicho kitu, yule mwanamke maisha yake yote anaweza akawa yuko period. Kwa hiyo hiyo ni asihru nazif. Uchawi mwingine ni asihru ta'til, kuharibika kwa mambo. Yaani kila unachokifanya wewe hakuna kinachonoga. Kila biashara unafanya, unaenda kukopa, unafanya hivi, kila unachokifanya hiyo hakuna kinachonoga kwenye maisha yako. Ukienda kukopa mtu akukopesha, na akikukopesha hela huwezi kumrudishia. Kila mtu anagombana, mambo yote yanaharibika kila sehemu. Bosi unagombana naye mambo. Hiyo at-ta'til, ulama wanasema hiyo sihru ipo. Wakati fulani mtu anafanyiwa. Lakini pia ni asihru rabt, uchawi wa nguvu za kiume. Asihru arrabt, na hapa ndio naishi hapa. Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia Jumatatu ijayo nitaendelea. Asihru rabt, uchawi wa nguvu za kiume. Kuna watu nguvu za kiume bwana, wengine wanarogwa. Na mwanawachuoni Ibn Baz ameelekeza namna gani mtu ambaye ana tatizo la nguvu za kiume aliyorogwa tatizo hilo namna gani ajitibie. Na kuna watu wana tatizo hilo, kashatumia mkongo, kashatumia alkasusu, kila aina ya vitu kashatumia, karanga kashakula mpaka kilo 10 kwa siku, lakini wapi, hakuna kinachonoga. Ni asihru rabt. Na kuna wengine wamepata hii changamoto kwa sababu walikwenda kuwavamia wanawake za watu. Kuna mtu kana kumvamia mwanamke wa mtu akapata hiyo asihru rabt, karogwa mtu.
Hasimami, kashangaika mashariki na magharibi, hasimami kabisa. Sasa hii tiba yake ipo, wanawachuoni wakaitaja hii asihru rabt, na mimi niishie hapa, niwapeni hii tiba. Hii tiba Ibn Baz kaitaja, utatafuta majani ya sidri. Kuna majani ya dawa ya sidri, majani ya sidri utatafuta yawe 7. Kisha utayachukua utayasaga kuondoa hii sihri ya rabt, hii sihri ya rabt kuiondoa kwake, utayasaga ile majani. Ukishayasaga utayachukua utayatia ndani ya maji. Hii ni tiba ya kisheria. Hii ni tiba ya kisheria, sio tiba ya ujanja ujanja, hapana. Ni tiba ya kisheria. Utayatia kwenye maji. Ukishayatia kwenye maji, yale maji utayasomea Ayatul Kursi, utayasomea Ayatul Kursi, utayasomea Ikhlas, Qul huwallahu ahad, utayasomea Suratul Falaq, utayasomea Suratul Nas. Baada ya hapo yale maji utayachukua, utakunywa na utayaoga. Hii sihiri inaondoka mara moja. Hiyo sihiri inaondoka, asihru rabt. Kwa hiyo ukijiona una tatizo hilo la nguvu za kiume, kuwa wewe umerogwa na hali yako umehangaika mashariki na magharibi, nguvu zako hamna hata kidogo. Acha wale ambao wanapiga masturbation. Kuna mwingine kajaribu kwa masturbation, ila kuna mtu karogwa, hangaika karogwa. Sasa hawa tiba yao kisheria ndio hiyo. Inshallah nikomea hapa, kama kuna swali tuweze kuulizana dakika 5 ama 6 tuweze kuingia katika ibada ya swala inshallah. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Mwenyezi Mungu akijalia, wiki ijayo nitakuja kuendelea tena na namna ya kujitibia kisheria. Ziko baadhi ya dua mashruia zilizokuja zilizofundishwa na Mtume, namna ya kuweza kuzisoma na kujitibia kisheria. Ama kwa wale ambao waliokuwa wamekusudiwa na maifrit, mtu anapandisha mashetani kichwani, nini afanye, dawa gani atumie, kitu gani aandike. Kama nilivyowaambia, ni kuandika talasimu, kuandika kombe sio haramu, ila inategemea unaandika kitu gani kwenye kombe. Kwa hiyo sio kila kombe laandikwa ni haramu, inategemea kwenye ile kombe linaandikwa kitu gani. Vinavyoandikwa ambavyo havifai nitakuja kuwaonyesha wiki ijayo, ambavyo havifai nitakuja kuwaonyesha. Vile ambavyo vinafaa pia nitawaonyesha, lakini vile ambavyo havifai kwa, lakini iko mijarabati au zipo talasimu zinaandikwa au yako makombe yanaandikwa ya kisheria na wale ambao wana tatizo hilo la kuhusudiwa. Na nitakuja vile vile kuwafundisha hasad, namna ya kuondosha hasad katika mwili, vijicho kwenye biashara, mtu kapigwa maradhi, kuna mtu anaumwa kila kienda kupimwa hamna ugonjwa, kila kienda hamna ugonjwa. Ipo sihiri hiyo. Kuna asihru waswasi hiyo, mtu kila akikaa anajihisi ana wasiwasi tu muda wote, akilala anashtuka, yani muda wote mtu ana wasiwasi. Uchawi huo upo uchawi wa sampuli hiyo. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, wiki ijayo nitakuja kuwafundisha. Kwa hiyo leo nikome hapa, kama kuna swali katika kile ambacho tumekisoma, tukaribishe waswali inshallah. Sheikh, karibu.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salaam.
Mimi swali langu nauliza upande wa kudra.
Naam.
Ulituambia mwanzo kama kuna watu wanaweza kuathirika na labda ajali ikatokea katika kundi la watu akawa amekufa mtu mmoja na inawezekana mtu akafanya uchawi.
Naam. Naam.
Sasa najiuliza, ikiwa kudra amepanga Mwenyezi Mungu mwenyewe utakufa kwa kurogwa, hawa wachawi wanaoroga dhambi zao zinakuwa zinatoka wapi?
Swali zuri. Suala la qadar, Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala yuflihu sahiru haithu ata, yani mchawi hawezi kufaulu isipokuwa mpaka atake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, hauwezi kukupata uchawi mpaka Mwenyezi Mungu awe amekadiria hiyo khudra anayosema. Kwa hiyo hata mchawi ili afanikiwe kukuroga wewe, iwe Allah ametaka huo mtihani ukupate. Kama Allah hakutaka, atahangaika kukuroga na hawezi, sababu Allah hakutaka. Ikiwa Allah ameandika likufike hilo, ndio litakufika, ndio hiyo kadari ya Allah itatimia. Lakini kama hakutaka, kama Allah hakuandika, haiwezi kutimia hilo jambo. Kwa hiyo sio kama mchawi anafanya anafanikiwa moja kwa moja, mpaka Allah awe ametaka hilo jambo. Kama hakutaka haiwezekani. Sio, unanielewa Sheikh? Nikujibu vizuri eh?
Kwa hiyo ipo hivyo, kadari na utashi wa wachawi nategemea Allah mwenyewe, kama ametaka ndio itakuwa, kwa mujibu wa Qur'an. La yuflihu sahiru haithu ata, hafawezi kufanikiwa mchawi mpaka Allah mwenyewe atake. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anathibitisha hili.
Kwenye aya hiyo ishia kusema wama hum bidharina bihi min ahadin illa biidhnillah.
Eiwa, katika hiyo mbele kayo, mashaallah, nashukuru sana. Mbele kaendelea, Mwenyezi Mungu akatoa jawabu kwamba haliwezi kumpata mtu jambo isipokuwa kwa idhni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kweli Mwenyezi Mungu anasema ma hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah. Kweli kabisa kwamba isipokuwa kwa idhni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yote haya hayampati mtu isipokuwa kwa idhni ya Allah. Chembe karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Sheikh, mimi niko na jambo uniweke sawa.
Karibu.
Huwa tunasikia kwamba kuna watu huwa wanapatwa na misiba ya ndugu zao na wanasema kwamba ndugu yetu sisi hajafa.
Naam. Naam. Naam.
Ndugu yetu sisi hajafa yuko, lakini watu wanaona kabisa maiti anakoshwa, anavishwa sanda na anazikwa, lakini kuna watu wanasema huyu ndugu yetu sisi hajafa.
Naam. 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 Naam.
Je, hili linakuwa kwa vipi? Yani kwamba ni kweli yule mtu anakuwa hajafa au unakuwa kuna uzushi? Yani naomba hapo kidogo uniweke sawa.
Moja ya ni kweli inaweza ikatokea hivyo kwamba mtu akachukuliwa akawekwa msukule. Ipo moja ya kazi ya huyo Ifrit anaitwa Maimukhul. Moja ya kazi yake Maimukhul ni kuweza kuchukua kile kivuli cha mtu, ile roho ya mtu, kisha ikaenda ikahifadhiwa mahala, nyie mkazika pale, ikawa ni dongo. Na pale kunakuwa na atakhyil, kunakuwa na mazingaombwe. Nyinyi mnamuona mtu lakini kiuhalisia yule anakuwa sio mtu. Kwa hiyo inaingia sihru at-takhyil ambayo inafanywa na huyo Maimukhul ambaye shughuli zake ndio hizo. Anachukuliwa yule mtu anakwenda kuwekwa huko, nyinyi mnamuona yule mtu, takhyil inaingia, mnakwenda kuzika, lakini tayari yule mtu ni msukule, yupo mahala kwingine. Kwa hiyo hiyo ni aina kweli ya uchawi ambayo inafanywa na huyo Maimukhul ambaye ana uwezo wa kuchukua kile kivuli cha mtu, anaweza kufanya hiyo takhyil, mazingaombwe, kaona mtu kumbe sio mtu, kisha yule mtu akaenda kufanya msukule. Ulama wameitaja hiyo na inatokea hiyo. Na wakati wa Mtume alishawahi kupoteza mtu, mashetani walishawahi kumchukua mtu wakampoteza. Hasa ilitokea ipo katika Sahih Bukhari, sikumbuke hadithi namba ngapi, lakini alishawahi kupotezwa mtu wakati wa Mtume, mashetani walimchukua na baadaye akaja akarejeshwa, lakini ikaonekana amezikwa, lakini mwisho wa siku kumbe haikuwa mtu yule, alikuwa kashachukua, lakini baadaye akarudi. Na hiyo baadhi ya wakati inatokea, jamani, huyu tumemzika huyu jamani amerudishwa yule, lakini wale walichukua wakafanya takhyir mazingaombwe, mkaona mtu kumbe sio, baadaye yule mtu akawa amerudi. Kwa hiyo inatokea hivyo shehembe, na kweli hiyo sihiri ya sampuli hiyo ipo. Lakini kwa wale ambao wana basira, kwa wale wana macho, wakati mwingine wanaweza wakaona. Mwenyezi Mungu yako maneno, ipo hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasema, qulubul arifina laha uyunun, kuna watu mioyo yao ina macho, kuna watu mioyo yao ina macho, tara ma la yura nadhirin, yani macho ambayo yanaweza kuona vitu ambavyo wewe embe huwezi kuona. Katika sisi hapa kuna watu ambao wanaweza kuona vitu ambavyo wewe embe huwezi kuona, kila mtu anaona. Kuna watu hao wana mioyo hiyo ya kuona vitu. Kwa hiyo jamani, huyu sio huyu, anaona hamna bwana, wewe huwezi kujua ghaibu. Kuna watu wa mioyo yao ina macho. Kwani unafikiri embe hapa tulipo majini wapo hapa, lakini sisi kwa sababu hatuna uwezo wa kuona, lakini kuna watu wanaona. Kuna watu wa sampuli wanaona, Mwenyezi Mungu akawapa huo uwezo wa kuona, wanaona. Sasa hiyo itakuwa ni ghaibu na hapana, na watu wanaona. Yupo mtu mmoja alikuwa akiitwa Hassan bin Amir Ash-Shirazi. Darasa yake ilikuwa kama hivi unavyoona. Alikuwa akifundisha baada alfajiri, akimaliza wanafunzi wanaondoka. Alikuwa akifundisha pale maeneo ya Kisutu pale, kuna msikiti mmoja kwa Raudha pale. Alikuwa akifundisha miaka hiyo. Wanaondoka wanafunzi, afu anabakia yeye peke yake anaendelea kufundisha. Amenendeni bwana, zamu yenu imeisha bwana. Huyu mshehe anamfundisha nani pale? Kumbe darasa inaendelea, kuna viumbe wengine wamekuja kusoma. Sasa kuna mtu mwingine ukimwambia bwana, bwana wewe muongo, ndivyo hivyo hali ilivyokuwa, kwamba kuna watu walikuwa wanawafundisha mpaka hao. Kwa Hiyo wanakuja wanakaa mbele, shekhe anaendelea darasa yake nyingine, anafundisha, shekhe anaongea peke yake, mwenzake huyo anafunga zake anaondoka. Kwa hiyo vitu hivyo vinatokea wakati mwingine, watu wana macho. Naam, swali la mwisho. Naam, karibu shekhe.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Mimi na maswali mawili.
Naam.
Swali langu la kwanza, umesema kwamba Mwenyezi Mungu ameumba wanadamu na majini.
Naam.
Katika hao majini wapo ambao mashetani na wengine ambao wanamcha Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio.
Sasa kuna hii hali ya kwamba mimi hapa Hassan Denye napandisha jini wangu kichwani. Sawa?
Ndio.
Ataitwa hapa, atazungumza ya kusema na atatoa labda dawa na vitu vingine vinavyokuwa. Je, hili swala katika Uislamu ina jibu gani? Kwamba ni sawa kwamba mimi mtu ana jini kichwani ambaye anampandisha, anatibu watu au anakwambia hichi, anakwambia hichi, anakwambia hichi.
Naam.
Hilo swala la kwanza. Swala la pili, mimi sasa ninakuja kwako wewe.
Naam.
Bwana, naomba uniombee dua.
Naam.
Naomba uniombee dua mambo yangu yawe. Sasa wewe utaniambiaje? Utasikia nakwambia dua yako lazima tuipate Alhamisi saa 7 mchana. Unaona bwana, hapa tutakuwa muda mwafaka. Ukimaliza pale atachukua labda nazi, ataichora chora ile nini, atakupa kombe, atakwambia bwana, ile karibu ukavunje kwenye njia panda hii nazi na ile kombe koga. Je, Uislamu hapa unazungumza vipi?
Nianze na la pili kwanza. Wako mashaitani wa kijini au wako majini wanaopanda katika mwili wa mwanadamu. Sio tu kumwambia dawa fulani, wako mpaka ambao wanamwamrisha mtu mwingine kuswali. Hawa nao pia hawafai, ni katika miongoni mwa mashaitani, hawafai. Yaani sehemu ya jini sio katika mwili wa mwanadamu, sio sehemu yake. Kwa hiyo ukimwona jini anakuja katika mwili wa mwanadamu akawa anamwamrisha bwana huyu aswali, sukiti wetu na nini, huyo naye vile vile hafai. Ana pretend tu kujifanya kuwa ni mwema, lakini huyo naye vile vile ifritu ya kishetani hafai. Ana pretend tu, lakini huyo ni mbaya, sababu jini wa kheri huwa haji katika sio sehemu yake katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo jawabu lake ni kwamba ukimwona mtu asambuliwa, hata kama anakumbusha dawa, hafai, atakiwa atolewe haraka sana. Sasa jinsi gani ya kumtoa, hiyo kadhia nyingine. Maana majini wengine wanamwambia toka, stoki, toka, toka wewe, hiyo kazi nyingine. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba huyo hafai. Sasa swala la pili kuhusiana na kadhia ya umekwenda mahala mtu akwambia bwana dua yako wewe saa fulani muda fulani kitu fulani. Unajua hapa kuna kitu kimoja, dua ina njia zake, nielewe vizuri, dua ina njia zake. Nikisema dua ina njia zake, maana yake ndio maana unakuta hata ibada iliyokuwa bora ni ile ibada itakayofanyika wakati wa usiku. Kwa nini ile katika wakati wa usiku? Imeelezewa. Japokuwa unaweza ukafanya wakati wa mchana, lakini kwa nini iwe usiku? Ndio inakuwa ibada bora zaidi, kwa muda ule watu wamelala, wewe unamlilia Mwenyezi Mungu, ni ibada bora zaidi. Na hizi nyakati zimeumbwa au zimewekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kazi yake maalum. Kuna wadhuha, kuna salatu dhuha. Bana, jua likichomoka dhuha, wewe swali. Kwa nini iwe dhuha? Kwa nini iwe dhuha? Umefahamu? Kwa hiyo kuna khawas, kuna siri. Fahamu vizuri. Isipokuwa sasa kuinasibisha dua na siku fulani, kwamba dua hii sasa wewe tusome Jumatano au bwana Jumanne hii bwana itakuwa ni mirihi, haifai. Maana ndio kwa Jumanne mirihi. Mzee kacheka. Jumanne baba mirihi haifai. Haifai kitu kama hiko. Sababu siku zote hizi ni za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wenyewe kwamba siku hii bwana anatawala fulani, leo hii haifai. Hii inakuwa kosa. Lakini kwa nyakati kuomba dua kwamba tutaifanya baada ya alfajiri, sawa. Tutaifanya Ijumaa, sawa, kwa sababu kuna saatul ijaba siku ya Ijumaa. Huenda muda huo unaomba dua wewe ndio ikawa saatul ijaba. Ndio maana Mwenyezi Mungu Mtume akasema katika Ijumaa kuna saatul ijaba, mtu akiomba dua yake hairudi. Kwa nini Mtume aseme siku ya Ijumaa? Kwa sababu Jumanne, kwa nini ikaichagua Ijumaa kuna saatul ijaba? Kwa hiyo dua pia zina nyakati zake nzuri za kuomba ikapokelewa zaidi. Ila kwa upande wa siku hapo ndio kuna mushkil. Tusisitie siku ubaya kwamba Ijumaa, Jumanne kuna milihi, siku ya makruhati, hiyo ndio haifai. Ila kwa nyakati kwangu mimi naona sawa sawa, kwa sababu hata Mtume kanasibisha siku katika uombaji wa dua, ikiwemo Ijumaa, ikiwemo wakati wa dhuha kuomba dua.
Zipo nyakati ambazo nzuri kwa mtu kuomba dua, dua yake ikawa inakubaliwa zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tunanyongeza kwa ili kuvunja nazi.
Sasa kuvunja nazi shekhe, kuna mushkili kidogo. Nazi mushkili. Nazi, kuvunja nazi, kupasua nazi, hiyo ni tiba ambayo haijathibiti mashruia. Kisheria haikuthibiti kwamba mtume aliwahi kuvunja nazi au masahaba walikuvunja nazi, haijawahi kuthibiti. Hilo kidogo mzee wangu lina mashaka. Sheikh Zaidi ananitazama vizuri. Sheikh Zaidi ana yake nazi na japokuwa kuna kafara hizo za nazi. Kuchinja sawa, lakini hiyo kuchinja ni kwa ajili ya Allah, sio kuchinja kwa ajili ya kitu fulani, kwamba nachinja kwa sababu ya nimeagizwa ndio sharti. Chinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Dua hii naomba, lakini nachinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu sawa, lakini sio kwa sharti ya kiumbe. Naam Sheikh. Vitabu viko vingi, Jumatatu ijayo nitavileta. Shamsul Ma'arif. Unacho Shamsul Ma'arif?
Sasa nizungumzia ya kazi kwake basi kama mfano, lakini kazi chenyewe maana yenyewe.
Ukimuuzia ni sawa sawa, unaingia kwenye hukumu ya yuallimuna an-nasa sihra, unaingia na wewe katika kundi la kuwafundisha watu uchawi, kwa sababu yule utampa, atamfundisha mwingine, atamfundisha mwingine, kwa sababu asili ya uchawi ulivyo, wakati mwingine watu hufundishwa. Mimi wakati fulani, wakati nasoma, sisemi kwa Sheikh Liana, lakini wakati nipo mdogo, mzee wangu akanihamisha, kwa sababu ilikuwa kila nikienda kazi yetu kwa kuangua nazi, mnakwangua nazi, nyinyi mkifika mnakwangua nazi, mnakwangua nazi, mpaka mzee akasema, oh, utakuwa usomi bwana, akanihamisha pale. Kwa hiyo hiyo itaingia katika yuallimuna nasa sihra, na wewe utakuwa unafundisha watu uchawi. Wallahu wa rasuluhu alam. Swali la mwisho muda wa sala. Ngoja atakuja mzee. Naam.
Naam, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Pale mwanzo tu ulipoanza kuzungumza ulitaja aya, ulitaja nini?
Said.
Qur'ani imekusimulia jinsi gani uchawi ulivyofika, lakini kuna sehemu imetajwa malaika, wanazuoni wanasema hawa malaika waliasi,
Ulikuanzia. Haruti wa Maruti.
waliasi. Na kuna lugha nyingi sana zinazosema malaika huwa wamuasi Mwenyezi Mungu, lakini malaika hawa wanaonekana wao kwa mujibu wa wanazuoni waliasi.
Mwenyezi Mungu. Kweli kabisa.
Lakini pia katika kuelezea kuna zile sehemu za Qur'ani, najua leo muda hautoshi, ila zile sehemu za Qur'ani tulikuwa tunaomba hata ingalau zile aya namba, kile kipande kinachoelezea kwamba ni aya namba ngapi, sura gani, ili tuweze kupata zile faida za kutosha. Lakini pia swali langu la mwisho, uchawi tumeuona sana katika masuala ya vitabu, lakini tukiingia katika maisha yetu haya ya Kiafrika, uchawi huu ukienda Songea wana namna yao, ukienda Rufiji wana namna yao, mikoa mbalimbali.
Sawa.
Na ukitizama wa watu hata hizo dalili za kusoma hivi vitabu hivi hawana, lakini wanafanya hizi kazi kwa uadilifu na kwa kiasi kikubwa sana. Sasa hii nitaka kujua huu uchawi ni staili gani sasa inapokuwa nachanganya.
Yani tunaposema kwamba hawasomi, hii ni elimu ambayo ilikuwa ipo kwenye vitabu, ambayo mashetani walikuwa wameiweka kwenye vitabu hii elimu. Kwa hiyo hata uchawi ukiona Wasongea, Iringa unatofautiana, lakini wote uchawi huu asili yao ni mashetani. Kwa hiyo uchawi wote unaona duniani ni aina tu, anwai ziko shatta, lakini zote hizi asili yake waliotengeneza ni mashetani, sio mwanadamu. Mwanadamu hana uwezo wa kutengeneza uchawi yoyote, hana uwezo isipokuwa ni shetani. Kwa hiyo zote hizi zimetengenezwa na shetani. Kwa hiyo hawasomi vitabu isipokuwa wanashirikiana na mashetani. Ndio maana nikasema asihru maana yake ni amalun yutaqarrabu fihi ila shetani, ni matendo yanayomfanya mtu awe karibu zaidi na shetani. Kwa hiyo kuwa kwake karibu ndio anapojua ile elimu sasa anafundishwa.
Elimu hii, elimu hii, japokuwa yeye ana kitabu lakini anafundishwa na shetani. Kwa hiyo ndio asili yake. Muda umeenda sana jamani. Ijumaa tatu ijayo mzee da. Naam, mzee karibu.
Nasema mimi nilialikwa akdi ndoa, unaona bwana, nimesafiri umbali wa kilomita 340 350 kiasi cha kufika kule.
Naam. Naam.
Nimealikwa kwamba ndoa itafungwa siku ya Alhamis mchana, na kweli nimekwenda mchana, hamna akdi tena, isipokuwa ni sherehe tu ya chakula nini.
Naam.
Alfajiri watu wamefunga ndoa siku ya Jumatano kwa mkia hii Alhamis. Mimi nimefunga safari kwenda kushuhudia tu, lakini akdi imefungwa ya wenyewe kwa wenyewe. Hii sijui inakuwaje sasa.
Kuna baadhi ya watu nilitaja kitabu kinaitwa Al-Awfaq. Kuna baadhi ya watu wanatumia hizo Al-Awfaq kwenye kupiga shikeli kuangalia saa gani na siku gani kwa ajili ya kufunga ndoa. Kwa hiyo wewe unaweza ukaambiwa ndoa kesho, lakini kumbe watu wakafunga ndoa baada ya magharibi leo. Kumbe wamekaa wamechungulia wakaona, bwana hii ndoa huyu nyota yake na huyu inakuwa ifungwa saa 1 jioni. Kwa hiyo ndoa inafungwa. Hili jambo halifai katika Uislamu. Ni haramu, halifai kunasibisha ndoa na kunasibisha nyota ya mtu. Nyota hazina mafungamano yoyote na masuala ya ndoa na wala masuala ya riziki za mtu. Mwenyezi Mungu akitaka upate utapata, akitaka ukose utakosa. Lakini kuna baadhi ya watu wako, sitaji maeneo gani, lakini hii haramu haifai katika Uislamu, haifai. Ila ukisema ndoa yangu mimi nitaifunga siku ya Ijumaa, kheri. Ukisema nitafunga siku fulani, kheri. Lakini usije ukasema siku hii mbaya haifai. Sheikh Ramadhani, tuishi hapa muda wa swala.
Kwa nini uchawi hauwezi kufanya kazi benki? Au wachawi kwa nini hawawezi kuiba benki?
Mtakuja kujibu Sheikh zaidi wiki ijayo. Inshallah tuadhini tusali inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Kwa kuwa nitaka kuzungumza kuhusu tanbihi ya uchawi ndani ya dini yetu, sababu tunaona mashekhe wengi ndio wanaodili na mambo ya uchawi, kana kwamba dini hii ni dini ya kichawi, kwa sababu tunaona wasiokuwa sisi hawana mambo hayo. Hata vitabu vingi. Mkristo mmoja mimi alinifuata akanambia kuwa kama sisi wa Kristo, kwa sababu kuna Muislamu mwenzenu alitoka huko akaja kwetu akawa anasimulia kitabu kimoja kinaitwa Majmu'atu Sa'atul Khabar. Kitabu hichi cha Majmu'atu Sa'atul Khabari kinakuwa kina muda wake. Kwa nini elimu hii kwetu sisi? Ukienda mjini kule kumesema kuna vitabu Asihul Kuhani, lakini kuna muulizaji mwingine hapa alisema katika Suratul Baqara unatakiwa uainishe aya gani, wama kafara Suleimani walakinna shayatinu kafaru. Kwa aya hii kwamba waliokufuru ni mashaitani, yuallimuna nasa sihra, kwamba hawa mashaitani wanaofundisha watu sihiri. Sasa tunataka tujue kama mashaitani ndio walikuwa wanafundisha watu uchawi, na hawa malakaini, malaika wawili hawa au wafalme wawili, na wao walikuwa wanafundisha nini? Katika ufafanuzi wa aya hiyo
Nafikiri swali hili niliainisha mwanzo kuelezea Harut wa Marut ni nani. Ulichelewa kidogo Sheikh Ramadhani. Harut wa Marut ni malaika wawili kama Mwenyezi Mungu anavyosema, na wao ndio waliokuja kuwafundisha mashaitani au majini uchawi, na wao ndio wakawapa tahadhari kwamba jamani, hili jambo ni fitna. Naelewa vizuri eh? Wale walikuwa ni malaika, isipokuwa kuna khilafu. Wapo wanaosema walitumwa makusudi na Allah kuja kufundisha huo uchawi uwe ni mtihani kwa wanadamu. Hilo moja. Kauli ya pili ni kwamba wanasema wanawachuoni wa tafsiri kwamba walikuja huku wakaasi, wakaanza kuwafundisha watu au mashetani uchawi. Kwa hiyo kauli ziko mbili, ilikuwa ni jambo la Allah waletea mtihani wanadamu. Ya pili walikuja wenyewe wakaasi, na baadaye wakageuzwa kuwa ni kaukab, baada hapo wakageuzwa kuwa kaukab. Kwa hiyo kauli ziko mbili. Kwa hiyo waliofanya shughuli hiyo ni Harut wa Marut kwa mujibu wa Qur'an, kwa mtiririko wa aya ndio hivyo hivyo.
wama
Wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru.
Ndio.
Hapa ni mashetani. Yuallimuna nasa sihra, walikuwa wanawafundisha watu uchawi ni kina nani?
Mashetani.
Mashetani.
Hapa Mwenyezi Mungu alikuwa anamsafisha Suleimani kwa sababu shutuma ilikuja kwa Suleimani kwamba alikuwa akiwafundisha watu uchawi baada ya kukutwa vitabu chini ya kiti chake. Kwa hiyo cha kwanza Mwenyezi Mungu akaanza kumsafisha nani? Suleimani, kwamba mashetani ndio walikuwa wamekufuru, mashetani walikuwa wamekufuru na Suleimani hakukufuru. Baadaye akaja akaelezea sasa.
Wama unzila ala almalakain. Wau ya hapa ni wau inaunga sentensi ya nyuma au inakuja katika topic mpya?
Sasa hapo unataka
Mambo ya darasa.
Basi inshallah, inshallah.
tulete fani sasa.
Haya basi inshallah.
Ukileta fani hiyo tutakuja kugombana mashia. Idha kuntum ila salah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bayn. Mashia wanapaka miguu na wanapaka kichwa kwa sababu ya wao. Hiyo unayosema wewe.
Basi inshallah. Basi tuombe dua, tuombe dua.
Aya namba ngapi?
Suratul Baqara. Hii ni Suratul Baqara aya 102 mpaka 103 nafikiri. Suratul Baqara. Jazakumullahu khair. Kwa hiyo bwana, alati za wao tuziache, tutakuja somo lingine. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia.
Alisema moja, kuna Mkristo alimwambia kwamba Waislamu ndio wenye mfano,
Waislamu hawana fani ya uchawi isipokuwa sisi tunajua uchawi upo.
Wakristo hawana. Nimwambie kwamba na Wakristo ndio wako wengi.
Waislamu Wakristo ndio wachawi zaidi. Sisi hatufundishi uchawi. Isipokuwa sisi kitabu chetu kina muujiza. Sisi kitabu chetu kina muujiza, hakina uchawi. Na kitaka kujua kina muujiza, wiki ijayo nitakuja kukupa khawasi ya baadhi ya aya ambazo zipo ndani ya Qur'ani.
Lazima
Wewe kuna jambo ukifanyia kupitia aya hizo, basi kuna vitu vikubwa unaweza ukaona kutokana na Qur'ani. Kwa hiyo ina muujiza, haina uchawi, ina muujiza. Qur'ani ni muujiza.
usitoe siri.
Sio, unafahamu vizuri. Hata kama una kesi mahakamani umeshtakiwa, kuna aya wewe nikikupa ukienda ukiisoma wakati unaingia kwenye kesi, hakimu anatabasamu.
Umeiba kweli.
Anapata. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.